BonaTV tuko na Lulu Diva Divana na leo ameweza kuzindua duka lake Swini Bucha. Hongera mama. Hongera kwanza.
Poa, asante.
Mambo mzima.
Poa. Mzima.
Hongera kwa kupendeza, hongera kwa kufungua duka leo.
Asante sana, asante sana. Yeah.
Labda ni nini ambacho kilikujia kwa haraka haraka ukaamua kufanya hii kitu?
Yani kama nilivyosema, mi ni mtu ambaye nanunua sana haya mahitaji ya nyumbani each and every day. Kwa hiyo nikaona kama nayanunua ili iwe rahisi kwangu, nifanye na mimi hii biashara kwa sababu nimeona inalipa, na isitoshe pia kuna baadhi ya sehemu nilikuwa nakosa vitu vyenye ubora na nilikuwa naona kabisa mimi napenda vitu vizuri. Na ndio maana umekuja hii sehemu ina manyama, ina manini, lakini ni very class. Kwa hiyo mimi napenda, yani that's me yani. Kwa hiyo ndio maana nikaamua kufanya hivyo ya.
Hivi zile issue za samaki zilishaga wapi? Maana yake tuko zipo.
Hazijaishaga hapo bobo. Hizi hapa samaki.
Wow, bwana samaki bado zipo. Ila umeamua tu kujitanua kibiashara.
Hey. Kujitanua kibiashara. Nimefanya biashara, nilianza hapa, saizi nime move step, nimewaambia jamani, nilianza nikawaomba kwamba mnisupport, mkanisupport, nikapata hiki, nimewaonyesha kwamba jamani hiki ndio nilichokipata. Kwa hiyo ninachokipata kwa Tanzania lazima niwaambie. Nashukuru sana kwa muziki wangu, kwa hiyo that's fine now.
Kuna mtu yote ambaye yuko nyuma yako ambaye anakusupport kufanya hivi vitu au ni wewe mwenyewe kama Diva?
Mi hamna mtu ambaye ananisupport. By the way, siwezi kusema eti hamna mtu ambaye ananisupport. Watu wananisupport ni wengi sana. Hata mashabiki zangu wananisupport. Kwa hiyo nasapotiwa na ndio maana na hamna mtu ambaye anasimama yeye peke yake kama yeye. Lakini siwezi kusema eti kwamba mtu ndo amenipa mimi kila kitu kwamba Lulu fanya. Nimepewa support, lakini mimi ndo nimeweza kufanya hiki ambacho nimekifanya. Na kutokana na nguvu ya watu ambao wameonyesha tu kusupport, kununua, kufanya hiki, lakini nothing else.
Nilipita kwenye page yako ya Instagram nikaona uliposti uliandika hoho pilipili. Nikajiuliza Diva ndo kuhusiana na hivi vitu au ile ilikuwa inamaanisha vitu vingine?
Yani kwamba hoho, pilipili, kachumbari, sijui nini, everything. Unaona hapo unapata choroko, unapata maharagwe, unapata njugu mawe, unapata sukari ya Zuchu, unaipata hapa. Yani kila kitu unakipata hapa kwangu kiukweli, yeah, for real. Yeah.
Tunaona ndugu zetu sasa hivi wenzako, tunaona kina Amber Lulu tayari wanaitwa kina mama. Sijafahamu kwa upande wako Lulu unatarajia nini?
Wewe ushawahi kuona mtu anajizalisha? Si mtu anazaa, anapewa mimba anazaa. Sijazaa bado, sina.
Kwa nini?
Labda sina huyo mpenzi wa kunipa.
Kwa nini una
Jamani, hilo nalo ni swala kuniuliza mimi, si niliwauliza nyinyi vijana mnioni?
tukuulize wewe, vijana hawaji? Kwa nini unahisi tatizo ni wapi?
Hawaji. Esi kipapai, mpigwa kipapai. Habari zenu ndugu zangu. Kwanza kabisa napenda kutoa shukurani kwa kuwa ni watu ambao hamjawahi kunichoka. Mna mapenzi mazito sana kwangu, na ndio maana hata nilivyokuwa nazindua hiki kitu nikasema kushirikiana na ndugu zangu Cocktails Show Choice na mimi mwenyewe ambao ndo wametuandalia baadhi ya vitu kama cocktail, vitu kama hivyo. Ofisi ni ya kwangu, I'm not shared na mtu yoyote, sijashare na mtu yoyote, ni ya kwangu. Nikaona kuliko kualika watu wengine, nialike wale watu ambao walinibeba kuanzia chini mpaka nimekuwa, na si watu wengine, ni zaidi ya waandishi, kwa kuniandika iwe katika hali yoyote ile, lakini au kuzipublish kazi zangu, vitu kama hivyo. Pia ningependa kusema samahani sana kwa mimi kuweza kuchelewa. Hata hivyo kuwepo hapa nimejikaza sana, nimepata msiba babangu mdogo ambaye ndo amenilea. Babangu mimi tayari alishafariki, lakini nikawa na baba ambaye ndo aliachiwa na babangu kama atukuze. Bahati nzuri au mbaya nikapokea msiba kwamba amefariki. Kwa hiyo haikuwa siku nzuri sana kwangu, lakini kwa sababu tayari ni vitu ambavyo tumeshavipanga na tumeshaviongelea na tayari lazima kazi ziendelee na vitu vingine viendelee ili kuweza hata kumpumzisha baba kwa amani. Kwa kusema yote hayo niseme kwamba nawakaribisha kwenye ofisi yangu mpya ambayo ni sijui niite mini supermarket and butchery, sijui niite duka, lakini ni unaweza ukapata nyama, ukapata na vitu vya nyumbani kama unavyoona, kuna ndizi, kuna sijui nini, vitu kama hivyo. Nilianza mdogo mdogo, kama mnakumbuka mwaka jana mwezi wa pili ndo nilianza biashara ya Divana Fish and Delivery. Nilikuwa na deliver fish kwa watu tofauti tofauti. Naweza mtu akaniambia anataka samaki, nikanunua pikipiki kwa kuanza. Sasa hivi nimesogea kidogo, nikaona okay, sasa hivi niingie hata niuze nyama, niuze nini. Na kilicho nisukuma ni kutokana na mazingira ambayo naishi nyumbani.
Mimi nakaa na mamangu. Kilichonishawishi mimi nifanye hii biashara kikubwa kabisa, mimi ni tofauti na wasichana wengine, labda niseme msichana mwingine anaweza akaamua tu atoke akale zake chipsi, vitu kama hivyo, lakini mimi bila kupika nyumbani haiwezi, kwa sababu mimi naishi na mzazi na mzazi wangu ni mgonjwa. Kwa hiyo najua duty za nyumbani, najua nini kinahitajika nyumbani, najua kwamba mayai yameisha, najua hivi. Kwa hiyo vile vitu vikawa vinanijenga na kunitengeneza na kujua matumizi na mahitaji ya nyumbani. Nikawa naona natumia hela nyingi sana, saa zingine naona watu hawaniuzii vitu vyenye ubora, vitu kama hivyo. Kwa nikasukumwa na mimi kutamani kufanya kitu kama ambacho nimekifanya leo. Kwanza kabisa niseme kwamba ni jitihada za vijana, na mimi kama kijana ndio maana nimeweza kufanya nilichokifanya leo. Na Munga pia rais wangu John Pombe Magufuli kwa kusema kwamba hapa kazi tu, na ndio maana pia nahakikisha nafanya kazi kadri niwezavyo. Nawakaribisha sana. Hii inaitwa Divana Sokoni and Butchery. Karibuni sana, bei zetu ni sawasawa na mtaani au na sokoni, ndio maana tukaita Divana Sokoni and Butchery. Nawapenda sana na asanteni kwa kuja. Naheshimu sana mapenzi yenu na msiache kuniungisha, kwa sababu mimi pamoja kwamba ni msanii, lakini riziki yangu naipata kwenye vitu vyangu vingine. Kuna muda mwingine watu wanasema mziki haulipi, lakini nisiseme uongo, pasipo mziki nisingefanya hii. Mimi sijafunguliwa na mtu, hakuna mtu ambaye ameweka hela yake hapa, ila pesa yangu ya mziki ndio imefanya mimi nimefungua kitu kama hichi kidogo, lakini na imani siku zinavyozidi kwenda nitakuwa na branch mbalimbali za Divana Sokoni and Butchery. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kuja na karibuni sana sana sana. Lakini pia niseme hii ni ya kwetu sote, hii ni ya mashabiki zangu na watu wote wanaompenda Lulu, kwa sababu kwamba wote tunaenda kuisapoti Divana Sokoni. Ni mziki wangu umezalisha hiki kitu, ni ndoto zangu ambazo nimekuwa nikiziwaza muda mrefu sana kama binti wa Kitanzania au binti mdogo ambaye anatamani kukua siku hadi siku. Kwa hiyo namshukuru Mungu, labda hatua zangu zimeanza kunyooka kuanzia hapa. Narudia tena, leo nilitaka ni have fun na watu ambao wamekuwa wakinisupport 100% na nikiwa naona support yao. Namaanisha waandishi wa habari. Waandishi wa habari wamekuwa wakinisupport almost toka nimeanza mziki, wakiwa wanaonyesha kazi zangu, nikitoa nyimbo wao ni wa kwanza kuzisupport, vitu kama hivyo. Umeona kwenye birthday ya mamangu kila mtu alijitokeza kwa sababu niliwaalika. Mimi ni mtu ambaye nina upendo na kila mtu, sina tatizo na mtu yoyote. Ila kuna muda naamua kwamba hii sehemu yenyewe mnaweza mkaona ni ndogo. Nikiamua kualika marafiki zangu, wasanii wenzangu, waandishi wa habari, hapata tosha na haitoleta maana. Lakini nimeona kwamba nyinyi ambao mmeweza kualika kwa leo itanifaa na kila mtu atapata habari hii kwa urahisi na ataweza kufika pia kwa ajili ya kunisupport kwenye kazi zangu. Yeah. Peti ni mwanangu sana. Peti ni mshikaji wangu sana sana sana. Mimi na Peti tunajuana miaka mingi sana, long time back. Kwa hiyo akiona nimefanya kitu kama hiki hawezi kuacha kuja kusupport na kuonyesha mapenzi ambayo yuko nayo kwangu, kwa sababu anapenda nisogee, anapenda nachokifanya. By the way, sikusema nimemwalika fulani. No. Mimi nilichofanya ni kwamba jamani, nafanya hiki. Ukiona moyo wako unakusukuma kukuambia kwamba naenda kumsupport Lulu, that's itakuwa ni nzuri sana na itanipa faraja. Lakini kama pia ukibanwa na kazi na hujakuja, pia siwezi kukulalamikia. Cha msingi ni wewe kuja na kununua. Hicho ndio kitakuwa kina thamani zaidi. Nimeswampa ndugu zangu. Nimehangaika. Kwanza labda kitu ambacho sijawaambia, yaani mimi nashinda Buguruni kule, napigwa na yale watu wanakuja na manani yao, naenda kununua nyanya, vitunguu, carrot, nije niweke hapa. Hamna mtu ambaye ameweka nguvu yake hapa zaidi kwamba mimi nimepambana, na si kwa ubaya. Labda watu ambao wameweka nguvu yao ni wale watu ambao waliweza kunisupport kwenye kununua samaki kwa wingi, wakaweza kunifanikisha mimi kusogea kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu, na washukuru watu wote ambao wamekuwa mkinisupport, Watanzania wote na watu wote ambao hata walikuwa wanatamani kunisupport hawakupata muda, labda ipo siku watakuja kunisupport. That's it. La kuongea ni kwamba wanawake tuendelee kupambana, inabidi tuendelee kuwa imara. Sasa hivi hakuna ile kauli kusema eti kwamba wanawake tukiwezeshwa tunaweza. Why tuwezeshwe? Bila kuwezeshwa na tunaweza. Naona saizi maboss lady ni wengi kuliko maboss baba. Kwa hiyo I think tunaelekea sehemu nzuri sana. Na nakuwa impressed zaidi nikiona kuna wanawake wenzangu wengi hata kutokea kwenye game yetu ya mziki wanafanya vizuri. Mtu ambaye nimemsahau kusema Labda ana umuhimu kuliko mtu yoyote hapa, au ambaye amenifanya na kunisukuma nifanye hiki ambacho nimekifanya, ni mama yangu mzazi. Wallahi nampenda sana mama. And natamani hata leo hii yeye ndo angekata utepe badala yangu. Ni katika wanawake wa nguvu kwenye historia ya superwoman wherever, malkia wa nguvu. Mamangu ni malkia wa nguvu, ndio maana amenipa nguvu ya mimi kupambana, kuhangaika na kufanya ambacho nimekifanya leo. Nakupenda sana mama. Nakupenda ni yeye ndo amefanya mimi nifanye ninachofanya. Labda kutokana na situation ambayo uko nayo ndio inanifanya nijifunze maisha pia. Kwa hiyo namshukuru mama, wherever akiniona hajaniona, lakini wala no ni kwamba namshukuru sana mama na nampenda sana. Mamangu ni malkia wa nguvu na ni superwoman sana. Asanteni.